Lakini katika historia Kolo na sehemu nyingine zinajua nini historia ya Uislamu. Sisi watu wa Tabora huko Nyamwezeni huko mpaka Kigoma huko Uislamu umeingia mwanzo, mwishoni mwishoni mpaka wakatumwa watu kutoka Ureno kwa kina Cristiano Ronaldo. Akatumwa gavana mmoja huko, ikabidi afike mpaka huko. Wakatumwa kina David Stanley, kina Mota Stanley na Henry, kina nani, wakawa wanakuja wanaupeleleza Uislamu. Wallahi wa billahi, ukizaliwa Muislamu inatosha kuswali rakaa mbili kabla ya kuswali swala alfajiri, kumshukuru Mola wako. Nimeswali msikiti mmoja Bagamoyo, hapana, wapi we? Kilwa. Kilwa nakumbuka? Kilwa. Nimemaliza kuswali ile asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum wa rahmatullah. Mzee akaniita, njoo, njoo mwanangu. Akasema wewe kama nakufananisha? Nikamwambia na ustazi nani? Akasema Mazinge. Kaambia mimi dunia nzima nimeumbwa peke yangu, sifanani na mtu. Ukiniona ni mimi mwenyewe. Akasema sasa nataka nikuulize swali mdogo wangu. Nikamwambia niulize. Akasema hebu ukadirie umsikiti huu ulio swali una miaka mingapi? Ananiambia nikadirie. Nikamwambia huu kama una miaka 70, 75. Unajua maneno alionambia? Akanambia huu ndio msikiti wa mwisho kujengwa Kilwa, huu una miaka 550. Miaka 550, karne 5 nyuma. Karne 5 nyuma. Angalia walioujenga ule msikiti miaka 550, watu mpaka leo wanaswali. Ni faida gani zinazoendea wale wazee katika makaburi yao? Nikaja nikasoma katika historia ya dini zilizoingia juzi juzi hapa, Wakatoliki, Waanglikana, wa Seventh Day Adventist, sijui Walutheri, KKKKKT. Hilo kanisa liko hapo. KKKT. Hilo limetokana na kanisa la Walutheran. Mwanzilishi mwenyewe anaitwa Martin Luther. Mwenyewe asili yake ni Uingereza, ni Ujerumani. Wakatoliki asili yao ni Italiano. Yaani kila dhehebu lina mtu wake. Lakini Uislamu asili yake ni kwa Allah mwenyewe. Akathibitisha katika Suratul Maida, anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Mwenyewe kauanzisha mwenyewe, alafu mwenyewe atalipa mwenyewe. Ukimkorofisha abadan, milele. Kuna watu watakaa, wazee nyie, kuna watu watakaa motoni milele, kuna watu watakaa alafu baadaye wataingia peponi. Kuna wengine hawatogusa kabisa moto wa jahannam. Ukitumia maisha ya duniani vizuri, ukifikiria mimi nipo hapa, nani kanileta hapa, kwa nini nipo, nimeumbwa nifanye nini? Wallahi inatisha. Nikikupeni historia ya madhara na zilzala walizopata mitume wa Mungu na wake zao, hapa tutakimbiana hapa. Yaani nikikupa walivyopata hizo utasema mimi pepo siipati. Kuna watu wameteswa, wamekatwa vichwa, wamekatwa miguu kwa ajili ya sisi tuupate Uislamu. Leo si tunauchezea Uislamu. Mtu anaswali Idi mpaka Idi, Ramadhani mpaka Ramadhani. Ye, yani kuswali anafanya kama fashion. Nilikuwa na huyu we kule Makukwe, unakumbuka? Makukwe nilikuwa na huyu, haki ya Mungu nilikuwa na huyu. Newala hiyo. Kapita kijana na baskeli, adhana inalia, akamwambia we simama hapo. Wewe hivi wewe kwanza unajua desturi ya adhana inatakiwa nini? Inapolia adhana unatakiwa usimame usikilize maneno ya Allah. Kwa nini wewe unaendesha baskeli? Wewe ni Mkristo Muislamu? Akasema ni Muislamu. Jina lako? Akasema Suleiman. Kabila lako?
Akasema ni Makonde. Nikampa historia ya Makonde, ni Waislamu wale waliotokea pembezoni mwa Msumbiji kule. Nikamwambia wewe Makonde unasikiliza adhana, unapita unaendesha baskeli, huna adabu nini? Alafu nikamchallenge, nikamuuliza hivi, una muda gani hujaingia msikitini? Akasema mwaka wa 8. Mwaka wa 8 hajaingia msikitini, mwaka wa 8. Yaani hata woga hana. Nikamuuliza haya, hebu niambie Uislamu una nguzo ngapi? Akasema inategemea ukubwa wa msikiti. Si mtihani huo. Na huyu anatakiwa afe, watu wamuombee dua. Ili linasema Uislamu anategemea ukubwa wa msikiti, anataka afe, watu watachukua juzu waanze kulisomea hivi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'budu sina. Amna, amna. Hapo wazee, mtu asiyeswali, mtu asiyetimiza masharti ya Mungu, agizeni dunia nzima na mashehe na maulama nchi nzima wamsomee hapa. Wallahi hamna kitu. Nataka nimalize shekhe ya pande. Unajua hapa nyinyi kina dada hapa, nyinyi wote hapa na nyinyi wazee nyinyi wote mna simu, na mimi nina simu yangu hii hapa, hii. Hii hapa. Huwezi kutumia simu kama hujasajiliwa. Huwezi. Huwezi kutumia simu mpaka usajili. Unasajiliwa vipi? Unaweka dole gumba lako ili kuna sehemu unaweka. Ukishaweka inakwenda kwenye mitandao huko, kila kitu unaelewana nao huko. Wanajua ili dole gumba ili la Sheikh Mazinge hili. Ili dole gumba hili la Kimolo hili. Ili dole gumba hili la Lahaji hili. Ukishasajiliwa ndio wanakuwekea laini yako uanze kutumia sasa. Unaweka vocha, unapiga, unatuma message, unapigiwa, unatumiwa hela, unatuma hela. Ile simu ndio inakuwa active. Ngoja nikuulizeni nyie kina baba, msijibu nyie. Kina mama, umesajili simu yako ina miezi 6 haijatumika, line inafanyeje? Inafungwa. Inafungwa. Unajua kwa nini unaweka kidole pale kwenye nani? Mnajua kwa nini unaweka ile dole gumba? Mnajua kwa nini? Hamjui. Ndio faida kuja kwenye muadhara hapa. Toka dunia imeumbwa, wanadamu watafanana sura, watafanana uso, watafanana mwendo, watafanana kichwa, watafanana masikio, watafanana miguu, lakini hapa kwenye dole gumba hapa, toka dunia imeumbwa mpaka itakwisha, hakuna mwanadamu atakayefanana na mwanadamu mwenzie katika kidole gumba hiki. Karne ya 8 Mtume anaambiwa hapa dole gumba hili ndio naambiwa weka saini dole gumba ile hii ufanani na mtu yoyote mpaka utaenda akhera, hakuna anayefoji hapa kwenye dole gumba. Ndio linakwenda sasa kwenye mitandao ya simu. Kwa hiyo ukiacha kutumia vizuri ule mtandao wako, maana yake simu inafungwa. Nini maana yake nyewe wazee? Sisi sote tumesajiliwa na Allah. Ndio maana mtu anapozaliwa tu asikia mwadhinieni huyo, unasajiliwa. Allahu akbar, Allahu akbar. Bado mdogo hapo unasajiliwa, unaingia kwenye taratibu za Kiislamu. Ndio unasikia naomba muadhinie huyu. Wengine mnasikia tu muadhinie, lakini hamjui maana yake. Pale unasajiliwa rasmi kwenye kuingia kwenye dini ambao maumbile yake yanakwenda sawasawa na dini yako. Sasa ukishakuwa ukaanza kuwa balehe sasa vile unaswali ndio unaona laini yako inafanya kazi kwa Allah. Unatoa sadaka, laini inafanya kazi huko. Unatoa zaka, laini inafanya kazi hapo. Unasaidia yatima, laini inafanya kazi. Hivi vyote ukiacha, huswali, utoi sadaka, usaidie yatima, usaidie wajane, ikikaa Allah anaifunga laini yako njui. Sasa siku ukifa, sasa ushakufa uko kaburini pale, ndio huku mashehe na maustadhi wanachukua juzu, tumsomee Muhammad Yasini. Laini ishafungwa huko. Mnaanza sasa bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Mnamaliza ikhlasi tatu, bismillahirrahmanirrahim. Mara yanakuja taarifa inakuja, huyo mnampigia simu laini yake imefungwa. Maana yake huyo unamsomea huyo, hizo hizo mna thawabu hizo hazimwendei kwa sababu laini yake ilishafanyaje? Mbona mtaki kujibu? Ilishafanyaje? Kwa inatakiwa laini zenu kwa Allah mnazifungua sasa hivi. Unaswali, unatoa sadaka, unatoa zaka, yani kila lile jambo jema, laini inakuwa active ya Uislamu kwa Allah. Ukifa, ukipelekewa message, Allah anajibu hiyo message mnayompekea kule, delivery imeshamfikia mwenyewe kaburini. Sio umekuja kuswali hapa Ijumaa mpaka Ijumaa, Idi mpaka Idi, siku zingine hamna. Mbona vingine watu hawaahirishi? Kuna vitu vingine watu hawaahirishi, kitakikana ni hapo hapo. Kwa nini swala tunaahirisha na vitu vingine tuahirisha? Vingine watu kwa nini hawaahirishi? Mkiacha kunielewa hamnielewi tena. Kuna vingine watu hawaahirishi. Wazee waishanielewa. Hawa wazee si watu wazima hawa, waishanielewa hawa hapo. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Hapa kina dada nisikilizeni. Mmemwona kijana na mimi hapa. Tutashirikiana ninyi yote, tutakufundisheni kila kitu hapa. Ili darasa kubwa, tutakufundisheni namna ya kuoga janaba, nifasi, sijui nini, tutakufundisheni. Hapa mtafundishwa mpaka mkimaliza kuna ni hii. Unasoma dua gani? Sio mna nani hii tu, kuna dua. Sio mnatizamana tu kama jogoo. Mkimaliza mnamshukuru Mola wenu. Na dua kabla hujanani kuna dua linasomwa. Matokeo yake watu hawasomi dua, ndio linazaliwa toto lenyewe ni miratu. Kuswali halina mpango. Lenyewe unga tu. Halina mpango na Allah. Halina. Unaona linavaa kiatu namba 2 cha mguu wake, linavaa kiatu namba 8. Linakata kona, mguu haujaonekana, kimeonekana kiatu. Kiatu kishatangulia toto, limeweka kitambaa cha Amerika hapa au cha Uingereza, yani hana mpango kabisa. Adhana inalia hapa, hajui kinachoendelea. Kishalewa miraa yake linakwenda linainama. Ukiliuliza unainama nini, naambia waya za umeme hizo. Linaogopa shoti. Yaani ile miraa inamwambia akisimama atagonga shoti kwenye umeme. Watoto ambao hawakusomewa dua wakati wanakuja duniani. Kwanza kina mama, mnanielewa au mnielewi? Mtume akasema watoto wakizaliwa wafanyeni hakika. Mtoto wa kiume mchinjieni mbuzi 2, mtoto wa kike mbuzi 1. Watu hawafanyi, wanadharau. Ngoja nikuulizeni hapa, nyinyi kina mama mliozaa, wangapi watoto wenu mwafanyia hakika hapa? Mkono juu. Inueni mikono. Mmeona kina mama, hebu angalieni huko. Mnahesabika 4. Mnajua hakika ni nini? Muulizeni Bwana Mtume Muhammad. Aliambiwa mtoto akizaliwa asomewe hakika. Mtoto ukimsomea hakika, wallahi atakuja mwanga, au la afanyeje, hapati kitu, kwa sababu umemkabidhi Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Unajua kwa nini unachinja mbuzi? Ndio kafara aliyoifanya Nabii Ibrahim wakati anataka kumchinja mwanawe Ismail. Ni kuchinja. Unasemaje mwanangu? Mtoto aliolelewa anasema baba, tekeleza insha Allah, utanikuta insha Allah. Ibrahimu analala. Mara ya pili akaoteshwa tena, akamwambia mwanangu, nimeoteshwa tena, unasemaje? Akamwambia baba, timiza, utanikuta insha Allah.
Siku ya tatu anamchukua yule mtoto, anakwenda anamweka katika jiwe, anataka kumchinja, anamwona kondoo anakuja, anakuja kwa tauhidi ya Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kondoo katoka mbinguni, ananusurika Ibrahim, ananusurika Ismail, anachukuliwa kondoo anachinjwa. Sasa nyie wazee jichanganyeni siku moja. Lala, umeamka, lifate toto lako chumba cha pili, liambie mwanangu Juma, leo nimeota nikuchinje, unasemaje? Utasikia kamchinje baba yako, we baba una. Kina mama naongopa hii mitoto ya sasa hivi, wallahi ulichinji. Tena ukikawia linaiba kila kitu na hati linauza nyumba South Africa. Kuna mtoto sasa hivi wa kumchinja. Watoto hawa sasa hivi subutu, wote watitiaji, unamchinja nani hapa? Haki ya Mungu. Labda ningekuwa mimi ningesema labda mimi mzee wangu angeniambia inshallah baba tekelezwa nikuta inshallah. We mtoto sasa hivi umchinje we. Kwa we subutu. Tena ukizubaa mzee unakula vibao. Fanya mchezo we. Anayetaka atangulie akhera nani? Lakini angalia Ismail anasema inshallah utanikuta baba, inshallah. Wewe acha. Kulikuwa na watu bwana. Kulikuwa na watu. Kesho inshallah, leo wallahi sitaki niwadhulumu dua leo. Leo sitaki kuongea. Kesho nitaongea. Nimpe kijana wenu huyu shekhe wa dua. Huyu shekhe anadili na vitu vyote. Huyu shekhe ni kijana mdogo, nimetembea naye